Naam, karibu tena katika sehemu ya pili na tunaendelea na habari kuwa Rais Uhuru Kenyatta leo ameongoza shughuli ya kuhitimu kwa wanajeshi wa kundi la sita maalum ambalo limekuwa likipata mafunzo kwa miaka 3 iliyopita kama jitihada za kuboresha huduma za wanajeshi wa Kenya. Rais amesema kuwa mafunzo ambayo wanajeshi hao wamepata yatasaidia katika kukabili changamoto ambazo taifa limekuwa likipitia, yakiwemo mashambulizi ya kigaidi na aina nyingine za uhalifu. Mwanahabari wetu Keti Silale anatuarifu zaidi.
Huenda Kenya ikapata afueni kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakifanywa na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab. Hii ni baada ya kundi la sita la makadeti wanajeshi kufuzu baada ya kusomea somo la usalama na kupokea shahada kando na ilivyokuwa hapo awali. Shughuli hiyo iliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndiye amiri jeshi mkuu. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba nia kuu ya mafunzo hayo ni kuhakikisha taifa na hata mataifa jirani yamo katika hali ya usalama wa hali ya juu na kukabili tishio ya mashambulizi za mara kwa mara ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini.
I would like our young men and women to note that they are joining our defense forces at a defining moment in our history. Currently, the training of our security forces is informed by lessons learned from our involvement in AMISOM and other operations.
Rais Kenyatta hata hivyo ameishukuru chuo cha mafunzo kwa wanajeshi la Lanet kwa kuwa katika mstari wa mbele nchini kuhakikisha wanajeshi wanapata mafunzo ya hali ya juu, na pia imechangia pakubwa kwa taifa kutambulika kama nchi inayoeneza amani na usalama kanda ya Afrika Mashariki.
Our defense forces remain steadfast in their mission to bring lasting peace and development in the Horn of Africa region with unwavering zeal and determination. And in pursuance of this objective and that of the international community,
Hata hivyo, rais aliwazawadi maafisa kadhaa ambao walifuzu vyema katika vitengo tofauti tofauti, huku Alaro Ronald Ogutu akiwa mmoja waliozawadiwa akiwa mwanajeshi bora zaidi katika uongozi nchini. Ikumbukwe kwamba wanajeshi wa Kenya wamekuwa wakisaidia katika kuhakikisha usalama unapatikana katika taifa jirani la Somalia tangu mwezi Februari mwaka 2012 wakiwa na wanajeshi wa mataifa mengine chini ya shirika la Umoja wa Afrika wa kuhakikisha amani AMISOM. Kate Silale, KUTV.